Hii sio habari mpya, ni kitu ambacho tayari tulishakisema na nilishakizungumza toka makundi yametoka mwaka jana mwezi wa 8, na baada ya dabi ya Kariakoo kusogezwa mbele, nilitoka kauli moja nikasema dabi hii ya Kariakoo, kwanza nilisema hakuna timu yoyote itakao kuja kwenye mashindano ya kimataifa ikaondoka na pointi 3 New Amaan Complex, na ndivyo ilivyotokea. Na nikasema dabi ya Kariakoo inakwenda kuchezwa New Amaan Complex. Kama mtakuwa na kumbukumbu, wasikilizaji wenu wakishuka hapo chini wataelewa na wataona kile ambacho nilikimaanisha. Sikukisema vile kwa maana ya nini ambacho kimetokea. Nilisema vile kwa sababu Yanga ndo mwenyeji wa mchezo huu. Kwa hiyo yeye ndo ataamua mechi hii anataka kuicheza wapi. Na kwa namna ambavyo upepo umemkalia vizuri Zanzibar, New Amaan Complex, kiwanja bora kabisa kutokea katika ardhi ya Tanzania kwa sasa, vikishirikiana pamoja na kiwanja cha Benjamin Mkapa na vingine ambavyo vinajengwa Dodoma na Arusha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikwambia kwamba Simba atapelekwa Guantanamo Bay kama wanavyoita wenyewe Yanga, New Amaan Complex. Na nikuhakikishie, niongee kwa herufi kubwa, leo tarehe 16 mwezi wa pili 2026. Sasa hivi ni saa 1 na dakika 55 kuelekea saa 2. Ninatamka hili nikiwa na akili zangu timamu kabisa. Simba anakwenda kufanywa kitendo ambacho kitawafanya wanasimba wote wajute kwa nini waliitamani Yanga baada ya kucheza na KMC. Simba atakwenda kutendewa kitendo ambacho wale wote waliokuwa wanatamani Simba ikutane na Yanga baada ya Simba kucheza na timu dhaifu, timu iliyokuwa dhaifu hali KMC, akaifunga goli 2 wakati mtani wake alimpiga goli 8 na mpira safi. Leo Simba wanasema wanamtaka Yanga hata leo baada ya kucheza na KMC. Chukua haya maneno yangu ninayokuambia mimi. Dabi ya Kariakoo inakwenda kurudisha vilio Msimbazi. Dabi ya Kariakoo inakwenda kurudisha vilio Msimbazi. Na kibaya zaidi, mechi hii imepelekwa New Amaan Complex.
Mbaya.
Mbaya mno. Wanasimba hawakupaswa hata mara moja kusema wanaitaka Yanga. Na ukumbuke Yanga huyu ni kama nyati aliyojeruhiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Alafu Simba wanacheka, wanaona wameiva, wako tayari kupambana na Yanga. Niwaulize wana Simba, watatujibu kwenye komenti zao hapo chini. Uongozi wao umebadilika? Wachezaji wao wamebadilika? Wale waliowaita maduka wamerudi, je, hawatakuwa maduka tena? Standard ya Simba ni Clatous Chota Chama, sio? Yaani standard ya Simba, ubora wa Simba unaanzia kwa Chama kwenda juu. Sasa hakuna mchezaji ambaye ameletwa kwenye klabu ya Simba anayemzidi Clatous Chota Chama. Chama huyu Yanga alikuwa anakaa benchi. Hiyo inakupa taswira gani?
Hakuna mchezaji
Standard ya Simba ni Clatous Chota Chama.
Yule yule hujamuona?
Hana uwezo kuliko Chama. Gweye hana uwezo kuliko Chama.
Wewe hujamuona?
Luemba hana uwezo kuliko Chama. Tore hana uwezo kuliko Chama. Kibabage hana uwezo kuliko Chama. Na hao wengine ambao wamesalia wote katika klabu ya Simba hawana uwezo kuliko Chama. Standard ya Simba ni Clatous Chota Chama. Kwa masikitiko makubwa, Clatous Chota Chama alikuwa anaanzia benchi katika timu ya Yanga. Nini kinakupa taswira? Kwamba standard yao iko below, iko chini ya standard ya Yanga. Nazungumza haya kwa sababu kiburi hichi Simba wanachokipata, wanasema wanaitaka Yanga hata leo, wamekipata kutoka kwenye timu dhaifu, dhoofu hali KMC, timu ambayo ina point 8 katika mechi 11, timu ambayo iko miongoni mwa timu tatu zinazosukuma mkia huko chini, zinazopambana zishuke daraja. Leo hii unajiona umeiva kwa kumfunga KMC goli 2, ambazo katika hizo goli 2 kuna goli moja ni ya offside. Leo hii unasema umeiva, unamtaka Yanga. Simba yetu ndo hii. Mimi nawaambia wana Simba, wamemaliza maneno kipindi ambacho sio kizuri, wakifikiri kwamba watakwenda kucheza katika uwanja ambao wameshauchezea.
Yanga wako New Amaan Complex Guantanamo Bay.
Tunatazamia kuwa na dabi ya aina gani?
Dabi itakuwa nzuri sana na itakuwa ni miongoni mwa dabi bora sana ambazo zitaweka historia kubwa sana katika mpira wetu wa Afrika. Amini haya maneno yangu ninayokuambia. Inawezekana goli 6 ambazo zinadaiwa na Yanga zikarudi katika mechi hii.
Goli 6.
Zitarudi katika mechi hii.
Anafungwa nani?
Ni yule yule wa siku zote ambaye ameshafungwa mara 7 6 mfululizo.
6. 6.
Nasemaje? Hakujawahi kuwa na Simba mbovu kama Simba hii.
Simba mbovu.
Sina kumbukumbu kama Simba ilishawahi kuwa na kikosi dhaifu kama kikosi hichi ambacho kipo sasa hivi Simba.
Ukiachana na kikosi ambacho kilikula 5.
Nakwambiaje? Hiki ni kikosi dhaifu kuliko vikosi vyote ambavyo Simba wameshawahi kuwa navyo. Wana wachezaji wazuri lakini hawana timu nzuri. Mtu mwenye akili timamu anaweza akanielewa. Individual, mchezaji mmoja mmoja, wazuri wapo, lakini hawajawahi kuwa na timu nzuri kwa sababu Mwalimu Beka anapambana ili kupata timu. Lakini je, hiyo ni project ya taasisi? Na je, wataweza kumvumilia? Na nakwambia hivi, sasa hivi tunaona kwamba Mangungu ni mzuri, kila mtu ametulia. Unaona wale machawa wameshapewa bahasha na wao wametulia, wamechagua upande, wanasema wanaitaka Yanga leo kesho. Ukatili ambao unakwenda kufanywa na Mwalimu Goncalves, ukatili ambao unakwenda kufanywa na viongozi wa Yanga, ukatili ambao unaenda kufanywa na Michael Essien, Damaro, Mohamed Damaro, mimi namuita Michael Essien. Kama kuna mtu mkongwe ambaye amefuatilia mpira wa Uingereza, ukimtaja Michael Essien,
Unahitaji Chelsea ya miaka hiyo.
hiyo unamkuta mwanaume mmoja alikuwa anakaa kwenye dimba la kati, yeye kuchukua kadi kwake sio issue zake. Kuibeba timu mabegani mwake sio kazi zake kabisa. Kiungo chuma anaitwa Michael Essien. Unamkuta mtu mmoja anaitwa Mohamed Damaro. Kama umeshawahi kuangalia Brazil, kuna mchezaji mmoja anaitwa Kleberson. Huyu ni Duke Oga Abuya. Hapa nakutajia majina alafu wewe sasa nenda YouTube kaangalie vitu ninavyokupa. Utakuja kunielewa.
Lakini Machange, hii Yanga ambayo unahitaja kwa ukubwa ndio Yanga ambayo imeshindwa kupita robo finali.
Haijashindwa kupita robo finali. Sheria na kanuni zimeamua Yanga kutokwenda robo finali. Yanga hii unayoiona wewe, unayosema mbovu, kwenye viwango vya FIFA imepanda. Simba hiyo ambayo inamcheka Yanga imeporomoka. Simba iko nafasi ya 8. Yanga inapanda, inazidi kwenda, inatafuta nafasi ya 10 huko juu. Sasa anayeporomoka na anayepanda, nani anastahili kuchekwa?
Unaporomoka.
Ila maajabu ya dunia, anayeporomoka anamcheka anayepanda. Ndio tunakuja pale pale tunamfuata mwenyekiti wa bodi, tunamwambia tumekuelewa mwenyekiti wa bodi. Kwenye hii tunayoiona sisi, hii taasisi hii pamoja na wanachama na viongozi wote, kuna watu wana afya ya akili. Yaani anayeporomoka anaenda kilindini, anamcheka anayepanda juu. Hapo ndo shida ya afya ya akili inapotokea hapo. Hapo kwenye hiyo, badala ya kusikitika kwamba anaporomoka, anamcheka mtu anayepanda. Sasa tusidanganyane kwa ajili ya numbers tu. Hayo mambo yote unayosema wewe yalifanyika huko. Current form, Simba hamwezi Yanga kwa namna yoyote. Wataishia kwa kusema tulikuwa, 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 mlikuwa, yes. Current form, hakuna namna ambavyo unaweza kujicompete na Yanga.
Mko wapi?
Bado Simba wanaona nafasi ndefu na wanao muda mrefu wa kupambana ili waweze kupata timu iliyo bora na sio wachezaji bora. Simba ina wachezaji mmoja mmoja bora, lakini hawana timu bora. Hilo mashabiki wa Simba wanatakiwa walikubali, na wakishalikubali watafute namna ya kuishi nalo. Kinyume na hapo hawataweza kutoboa kwenda sehemu yoyote.
Tunaona goli ngapi?
Mimi nafsi yangu najua Yanga wanakwenda kushinda goli nyingi, 3+ kwenda mbele, na haitonishangaza wakifungwa hata mkono au zaidi ya mkono.
Ahadi. Ahadi.
Kama ilivyo desturi yangu, Mimi niliwaambia na ST pale ipo na inafahamika vizuri tu.
Choma moto. Tia moto.
Waje. Niliwaambia hata mwezi wa 8 wakati makundi yanatoka, niliwaambia katika timu ambayo itapambana na haitadharaulika kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Niliwaambia mwezi wa 8, rudi chini, tafuta hizo clip hapo chini. Niliwatajia ni Yanga na nikawaambia kabisa Yanga hii kundi lake ni gumu, ila Yanga atakwenda kupambana, atakwenda kuweka historia katika bara la Afrika. Dunia nzima na Afrika nzima ilikuwa inafuatilia mechi mbili tu jana. Mechi ya Yanga New Amaan Complex na mechi ya Ahly versus FAR Rabat. Lakini ukija upande wa pili, Simba hii ina wakati mgumu sana. Wanafurahi wakati ndani ya mioyo yao wanamwaga machozi. Na wasikitikia sana. Na wasikitikia sana.
Simba.
Sana. Na hapa ndipo ninapomuelewa mwenyekiti wa bodi.
Mangungu.
Mwenyekiti wa bodi, mzee wangu Magori.
Magori.
Alishawahi kusema kuna watu wana shida ya afya ya akili.
Pale Simba.
Hayo sio maneno yangu. Ni maneno ya mwenyekiti wa bodi. Na hapo ndio inaanza kujidhihirisha kwamba okay, technically Simba ina wachezaji. Individuals players wapo. Lakini katika hao individuals player unakwenda kukutana na timu ambayo iko compact kwa takriban miaka miwili mitatu. Na isivyo bahati. Isivyo bahati, Simba wanakwenda kukutana na Depu ambaye amewaka moto. Na wanakwenda kukutana na Depu ambaye
Nasikitikia.
Clement Mzize Walid ndo mchezaji aliyekuwa anasubiriwa apone ili Depu awaonyeshe watu kwamba yeye ni nani. Combination pekee ambayo inakwenda kuwatesa na kuwagaragaza Simba ni Depu, Clement Mzize, Okello, Buba. Wakati huo Pacome Pedro Zouzoua, profesa wa mpira Tanzania, anasubiri kuja kuwagaragaza kipindi cha pili. Nakwambiaje?
Simba anatokaje hapo?
Nimekwambia hivi. Weka Mzize, weka Depu. Mbavu moja mpe Okello, mbavu nyingine mpe Buba. Au ukiona mambo yanakuwa magumu zaidi, unaweza ukalazimisha. Unampumzisha Mzize, Okello anacheza kama namba 10. Alafu 9 yake inayomalizia pale juu unamweka Depu. Hapa kwenye midfield weka Duke Ogabuye, weka Damaro. Mbavu Shabalala, mbavu Yao Kouassi au mbavu Israel Mwenda. Katikati mwalimu anachukua majina matatu anafanya hivi, anarusha tu juu. Anaokota mawili. Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Captain Baka. Yoyote katika hao majina matatu atapata mawili, ataweka pale katikati, watazima. Wewe shabiki wa Simba, nitajie kikosi chako ambacho unaona kabisa kinakwenda kuzuia hiyo ngome. Alafu nitajie mchezaji wako ambao unaona kabisa kwamba anakwenda kupita kwenye hizi winga za pembeni au anakwenda kupita pale kwenye ukuta ambao Damaro yupo. Nakwambiaje? Vilio vitasikika kutoka visiwani Zanzibar mpaka bara. Hutaamini.
Vilio
vitasikika kwa sauti kubwa
vikiambatana na kwikwi.
Na uzuri moja, maji ya bahari hayanyweki, yana chumvi nyingi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.